Wewe tena kilichokuleta ni nini? Hivi unionee huruma kwa kilichonikuta? Nakuuliza wewe mhalifu, hivi huwezi kupanga mishe zako pasipokuwa na mimi?
Kim, hivi kweli una mimba? Nakuuliza tena, Kim, wewe ni mjamzito?
Ndiyo, nina mimba. Ndiyo, nina mimba. Ndiyo, nina mimba, lakini sio yako.
Acha inyeshe, acha inyeshe, majibu yapatikane. Acha inyeshe, ukweli wa mambo ujulikane. Najua maisha yangu si kitu, mi msela kabwela tu, kula kwangu watingwe mtu kutwa na kimbizana na mamwera tu. Menichafu namba najulikana samaki mwenye mkono mmoja hachimbi kisima kikamtosha, na sira kama bahari.
Unajua juzi uliniacha njia panda sana, baada ya kusema uumii kuwa dunia langilangile, ila unaumia moja hata ile ya nyuma ina shida. Kwa kusema hivyo, kuna vitu nyumbani haviko sawa.
Hali ya maisha yetu unaifahamu, ndio maana ulikubali kuwa mbele ili utufute tulio nyuma, lakini inaniuma kuona aliye mbele hana maelewano mazuri na aliyo nyuma. Kipindi hiki nilitegemea ungekuwa karibu zaidi ili kujua hatima ya ujauzito wa dada yangu.
Wewe ndio unajua kuenda au? Jichenge hapa huko. Sitaki kukuona. We sio mwana. Yaani ungekuwa mwana ungenipanga. Yaani unakunya alafu harufu unapakaza kwangu. Kimaisha kweli we sio mwana, we ni Mwanahamisi.
Ah? Unanikazia sauti kinyago umekuchonga mwenyewe. Ujue nisikilize.
Hi? Nikusikilize? Yaani ungetaka nikusikilize usingeharibu. Sikia, sauti yako kubwa kuliko akili. Zima domo akili tulie.
Ah? Unajikuta simba mwanangu. Hivi unachokiongea nakijua wewe? Au unapanua mdomo ili ulimi upunge upepo?
Oya, nitakujazia watu, jichenge.
Ah? Unajikuta askari kidole au sio? Poa, alimkute mtu bila sababu.
Samahani dada, nashindwa kujiamini, maana unanitazama sana. Kuna shida?
Unampenda Mbizo sana?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Swali juu ya swali.
Ndiyo, nampenda.
Oh. Kwa hiyo umeshindwa kumsahau na kuanza maisha yako pekee na dada yako mpaka ukaenda kumwambia kwa nilicho nacho.
Dada, tumeshindwa kujitetea wenyewe. Hata kiumbe ulicho nacho pia. Imagine tunaishi maisha ya aina gani? Jibu kamili, tunaishi kwa dhiki, tabu. Tunaishi maisha ambayo tunaweza ukaamini kabisa kwamba Mungu ana ubaguzi. Na bado tunatamani hata hicho kinachokuja pia kije kuishi hivi, ilhali ana babake na mpambanaji. Mimi naomba unisamehe kwa kuyaongelea yasiyonihusu. Huenda ulipanga kusema, lakini si kwa wakati huu.
Nana.
Ukimya utafsiri vingi vilivyojificha ndani. Pesa si mapenzi, mapenzi yako moyoni. Mbali na mapito yote nayopitia, ila wewe ndo faraja yangu. Sitamani, sitamani uende mbali. Kwako tabani, una upendo wa namna gani? Acha inyeshe, acha inyeshe, majibu yapatikane. Acha inyeshe, ukweli wa mambo ujulinye. Najua maisha yangu si kitu, memsela kabwela tu. Kula kwangu watingwe mmetukutwa na kimbizana na mamwera tu. Meni chafu naomba najulikana, samaki mwenye mkono moja achimbi kisima kikamtosha, na sira kama bahari ilochafukwa.
Wewe umefuata nini hapa? Nakuuliza, umefuata nini hapa? Nisikilize Mbizo. Kiukweli Kim sijamjua kwa muda, ila kwa kipindi hichi kifupi nimemwona ni mwanamke mpambanaji, japo maamuzi wakati wa hasira yana nafasi kubwa kwake. Na kuhusu maisha yenu baina yake, kweli Kim ni mjamzito.
Na kukataa mahusiano yako pamoja na ujauzito wako, yale ni hasira ya yale ambayo alipitia kipindi cha nyuma. Labda nikuombe kitu Mbizo, wewe ni mwanaume na yeye ni mwanamke. Sisi huwa tuna udhaifu mwingi sana. Nenda kazungumze naye.
Ukimya utafsiri vingi vilivyojificha ndani. Pesa si mapenzi, mapenzi yako moyoni. Mbali na mapito yote nayopitia, ila wewe ndo faraja yangu. Sitamani, sitamani uende mbali. Kwako tabani una upendo wa namna gani? Acha inyeshe, acha inyeshe, majibu yapatikane. Acha inyeshe, ukweli wa mambo ujulikane. Najua maisha yangu si kitu, mi msela kabwela tu. Kula kwangu watingwe mtu kutwa na kimbizana na mamwera tu. Menichafu namba najulikana samaki mwenye mkono mmoja hachimbi kisima kikamtosha. Nasira kama bahari ilochafukwa, ilochafukwa. Acha inyeshe, acha inyeshe, acha inyeshe.